Ewane wa ndugu, muone hii maisha hapa, muone huu ni mtoto naombeba ku masomo, lakini nye peke muone iko ashinda tembea, anaenda komala naye anakutumia 2,000, 2,000 zikwe za Maganda, zikwe za Makongo, zikwe za Tanzania, zikwe za Kenya, weye unaenda unazizarau, anakutumia pesa kidogo. Ushaona mazingira yenye iko nakomalia ndani, we peke one, hii ni baridi, ni baridi yenye maake iko 30, snow inayala iko na mwangika. Sasa weye anaenda na kutumia 2,000, unazikatala, unasema mambo ni za kidogo. Sasa iko kitu cha bure kishaka kwa cha mubaya na ni cha kukula wala ni cha kidogo. Nyie peke muone, muone, twende uone hii mazingira kwa gisi ni ya hatari. Mwangalie, kila mtu anavala koti, hatari. Kila mtu iko mkoti hapa, usitembea bila koti gani kuvala kama zote eh. Mtu anakusukumia 2,000, anashikaza anatia kwa 3,000, anashikazi na kuwa 50,000, anaikusukumia ya bure na haujue, unaigairi, unasema hii ni ya kidogo eh? Kama haiko ncho nalogaka ule mutu, watasema nani njo anamulogaka, na amekupatia 2,000, anakusaidia sawa ndugu rafiki, anasema hii 2,000 ikusaidie. Hasa unaikatala unasema ni ya kidogo, isipokuwa kama wewe njo unamulogaka, batasema nani njo anamulogaka. Bandugu, mupendani, mwenzako akakupa ka kitu kidogo, kashukuru. Mwache roho mbaya, mashetani ni gamubaya, kuna kwegata tufikishaka na benye banagandaka mu mwisho wago njoga na bapotezaka familia zinabakia ziko nateseka na kulia. Mimi nabaomba kama mwenzako anapata kidogo ishukuru, akaikupatia kidogo yalipata eh.